Shughulikia hiyo roho ya manung'uniko katika vilindi sana.
But even as we talk about murmuring
Lakini hata tunapozungumzia kunung'unika
and maybe disobedience, because murmuring also brings disobedience.
na huenda kutotii, kwa sababu kunung'unika kunaleta kutotii.
When you murmur, after some time you will disobey.
Unaponung'unika, baada ya muda kidogo utakosa kutii,
Because murmuring is now looking at a problem and saying, no, this one I'm not going to do it.
kwa sababu kunung'unika ni kuangalia katika shida na useme ya kwamba hii hapana, sitaifanya.
And so when you murmur, then the next sin that you will do is to disobey.
Hivyo basi unaponung'unika, dhambi ifuatayo ambayo utaifanya ni kutotii,
And after disobeying, then you become rebellious.
na baada ya kutotii unafanyika muasi.
It starts from murmuring, then it gets into disobedience, and finally you're given a name, a rebellious person.
Inaanza kwa kunung'unika, alafu inaingia katika kutotii, alafu kisha hatimaye unapewa jina mtu muasi.
It becomes rebellion.
Inafanyika uasi.
Look at the three lead men in the time of Moses.
Angalia wale watu watatu ambao walikuwa viongozi katika nyakati za Mose,
Akina Abiram.
kina Abiram,
They started noticing and looking at the mistakes of Moses.
walianza kuangazia yale makosa ya Mose.
After that, they started murmuring.
Baada ya hiyo wakaanza kunung'unika,
And after murmuring, they disobeyed.
na baada ya kunung'unika
They did not want to do and follow instructions that Moses would give them.
na kisha baadaye wakaanza kutotii, kutofuata maagizo ambayo Mose alikuwa akiwapatia.
And then later they became a rebellious group,
Alafu kisha baadaye wakafanyika kikundi cha uasi
which brought death to them.
ambayo iliwaletea maafa.
Now, I wanted us to look at exactly when the Lord gives us commands,
Na ningependa na ninataka tuangalie haswa sana wakati Bwana anapotupatia amri,
when the Lord gives us his commandments, like the 10 Commandments,
wakati Bwana anatupatia amri zake kama zile amri 10,
it is not a punishment.
sio adhabu.
The commandments are supposed to help us and guide us and give us direction.
Amri ni za kutuelekeza na kutuongoza,
But human beings have always looked at commands as being refused to do something.
lakini wanadamu tumeangazia zile amri ni kana kwamba tumekataa kufanya kitu.
As I was listening to our fathers last night,
Nilipokuwa nikisikiza mababa zetu siku wa jana, kisha nikasema,
then I said, if today in this ministry,
iwapo leo hii katika huduma hii
I want to ask this simple question.
nataka kuuliza swali hili rahisi.
If we were to be told now, you are free to worship the way you want,
Iwapo tungeambiwa leo hii mko huru kuabudu jinsi ambavyo mnataka,
what will be the first thing that you will do?
je, ni nini cha kwanza ambacho ungefanya?
For the women, the first thing, they will throw away the coat.
Kwa wamama, kitu cha kwanza wangetupa koti,
Meaning the coat has been a burden.
kumaanisha koti imekuwa ni mzigo.
The next thing, they will throw away the headscarf.
Jambo la pili, wataondoa vitambaa vichwani mwao,
Meaning they are being forced. Wako kwa sheria, wanalazimishwa hii kitu ni nini hii.
kumaanisha ni kana kwamba wanalazimishwa.
Ya tatu, utapata wengine watavaa miniskirt. Meaning hii long dress imewasumbua. And I want you to look at those that have gotten out of this ministry.
Na ninataka muangalie wale ambao wametoka katika huduma hii.
The first impression you will get of them is that they don't have this coat.
Kitu cha kwanza ambacho utaona wakati ambapo utawaangalia, kumaanisha ilikuwa ni shida.
Meaning it was a problem. The next day you will find them having a short skirt.
Siku ifuatayo utapata wakiwa wamevalia minisketi,
Meaning they are saying, umenifunga sana.
kumaanisha wanasema kwamba umenifunga sana, umenizuia sana.
Mumenizuia sana. The other day you will find them having funny hairstyles.
Siku inayofuata utapata wameweka mitindo ya ajabu kichwani, kwa sababu walikuwa katika gereza.
Because they have been in prison. Now the Lord is using Romans chapter 10.
Bwana anatumia Warumi mlango wa 10,
Not Romans, but Corinthians, 1 Corinthians chapter 10.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10,
To remind us of the many things that the children of Israel did, but it was like they were being forced to do.
kutukumbusha yale mambo mengi ambayo wana wa Israeli walifanya ili ambayo walionekana kwamba walilazimishwa kuyafanya.
And so when they got time to break out of it, they were counted as sinners.
Na hivyo basi wakati walipata nafasi ya kuondoka kutoka kwayo, ilihesabika kwao ni kama wana dhambi, watenda dhambi.
Like Luke, when they got into idolatry,
Tazama, walipoingia katika kuabudu sanamu,
and when you read all these scriptures, the scriptures we read from Hebrews last night, and there is the Corinthians, you will find that the issue of food, they liked eating and drinking.
na utaangalia kwamba hayo maandiko yote Kwa jana katika kitabu cha Waibrania walipenda kukula na kunywa,
And after eating and drinking, they would worship an idol.
na baada ya kula na kukunywa wangeabudu sanamu.
And the Bible says, because of that, many died in one day.
Na Biblia yasema kwa sababu ya hiyo wengi walikufa siku moja.
And then the eating and the drinking also led them to remove the sharpness, please. Yes, yeah. The drinking and eating led them to a situation where they now got into sexual immorality.
Na hivyo basi huko kula na kunywa kukawaingiza katika hali ya kujiingiza katika uasherati.
So you see, one thing leads to another.
Hivyo basi unaona jambo moja linaongoza kwa lingine.
Meaning the Lord knew in restraining them.
Hivyo basi Bwana alijua kwa kuwazuilia.
A church that is not restrained is a devil worship church.
Kanisa ambalo halijazuiliwa ni kanisa la kuabudu shetani.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
If today you will not be restrained and not be given commandments,
Iwapo leo hii haungezuiliwa na kupatiwa amri, watu wangefanya mambo.
people will do things that if you were to compare them, you would say they are like devil worshippers.
Iwapo ungeliwalinganisha ungesema kwamba hao ni waabudu wa shetani, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni muovu sana,
Because the heart of man is so evil that when it is left to go, to go free,
ya kwamba iwapo utaachiliwa kujiongoza
it gets into sin, extreme sin.
inaingia kwa dhambi kweli kweli.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Like, look at the freedom that we have given our children in school.
Angalia uhuru ambao tumewapatia watoto wetu shuleni.
Now they are killing one another.
Sasa wanauana mmoja na mwingine,
They want that freedom.
wanataka huo uhuru,
They want to be allowed to, if you want to do exams or if you don't.
wanataka waruhusiwe iwapo utafanya mtihani ama usifanye,
Yani, ati sasa wanakuambia hatutaki kufanya mtihani. Like as we are talking now, there are those that have come for half time. Bwana asifiwe. Students, mulikuja bila mtihani, mtaenda kufanya tu. You will still go back and do it.
bado mtarudi na muifanye.
But I want to say, when people are left free,
Lakini nataka kusema wakati watu wanaachiwa uhuru,
that is the time the enemy will use their minds to do evil.
hapo ndipo adui atatumia mawazo yao kufanya uovu.
And so today, church, as we look at the coming of the Messiah,
Na hivyo leo hii kanisa tunapoangazia kuja kwa Masihi, Bwana yosema
the Lord is saying, as we wait for this day, there are things that we have to disconnect from.
tunapongoja siku hiyo, kuna mambo lazima tujitenganishe nayo.
There is a list of things that will stop you from entering.
Kuna orodha ya mambo ambayo yatakuzuia kuingia.
I started by reading from Revelations 1:7
Nilianza kwa kusoma Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 7 ya kwamba anakuja.
that he is coming. Who is this coming?
Ni nani huyu ajaye?
Jesus Christ, the Holy One.
Yesu Kristo aliye mtakatifu.
And as he comes, the Holy Church
Na anapokuja kanisa takatifu, yapasa kumpokea,
is supposed to receive him. Meaning there is need for every Christian to be holy.
kumaanisha kuna hitaji la kila Mkristo kuwa mtakatifu, kwa sababu anapokuja
Because as he comes, he will come for a church that is holy.
atalijia kanisa ambalo ni takatifu.
He is coming to snatch that church away.
Anakuja kulinyakua hilo kanisa na kwenda nalo.
And from the teachings of last night, we were able to see Enoch in Genesis chapter 5.
Kutokana na mafundisho usiku wa jana, tuliweza kumwona Enoki katika Mwanzo mlango wa 5.
Genesis chapter 5.
Mwanzo mlango wa 5,
The Lord talks about Enoch walking with God
Biblia inazungumzia kuhusu Enoki akitembea na Mungu
in a generation that was so evil.
katika kizazi ambacho kilikuwa kiovu,
But he resolved in his heart to serve God and to walk in the ways of God.
lakini aliamua moyoni mwake kumtumikia Mungu na kutembea katika utakatifu.
Now, when you look at Genesis chapter 6, you will hear God grieving
Na unapoangalia Mwanzo mlango wa 6 utasikia Bwana anasikitika
because of the evil in the society.
kwa sababu ya uovu katika jumuiya.
Meaning Enoch was in that generation.
Kumaanisha Enoki alikuwa katika kizazi hicho,
But because of his faithfulness, the Lord decided to snatch him away
lakini kwa sababu ya uaminifu wake Bwana aliamua kumchukua
before judging that generation.
kabla ya kuhukumu hicho kizazi.
We were also given the example of Lot.
Pia tukapewa mfano wa Lutu,
That Lot had to be snatched away from Sodom and Gomorrah.
ya kwamba Lutu ilibidi aondolewe kutoka Sodoma na Gomora,
A That was in sodomy,
Kizazi ambacho kilikuwa katika uasherati,
a generation that was so immoral.
kizazi ambacho kilikuwa kiovu zaidi,
The Lord had to snatch him away.
Bwana ilibidi amuondoe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Meaning the Lord is saying,
Kumaanisha Bwana anasema
so as we look at the Bible,
hivyo basi, tunapoangazia Biblia
there are many warnings. That Corinthians chapter 10,
kuna maonyo mengi, kama vile katika Wakorintho mlango wa 10
the Lord has brought out the word a warning.
Bwana ameleta neno onyo,
And a wise Christian will listen to that warning.
na Mkristo mwenye hekima atasikiza onyo hilo.
A wise Christian will turn away from that list.
Mkristo mwenye hekima atageuka mbali na orodha hiyo,
The list that the Lord has given in 1 Corinthians chapter 10.
orodha ambayo Bwana amepeana katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 10.
Look at the list.
Angalia orodha
In verse 9, 8.
mstari wa 8.
Now, these things became our example
Haya mambo yakafanyika mfano kwetu,
to the intent that we should not lust after evil things as they also lusted.
yakafanyika mfano ili ya kwamba tusiweze kutamani mambo maovu kama vile walivyotamani.
A wise church
Kanisa lenye hekima
will listen to this instruction,
itasikiza maagizo haya kwa onyo hizi na kusema, kwangu mimi
to this warning, and say, as for me, I will crucify my flesh, that I will not be among a people that are lusting after evil things.
nitasulubisha mwili wangu, ya kwamba sitakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanatamani mambo maovu.
When you look at verse, that one was verse 6. Verse 7 says,
Mstari wa 7 asema,
and do not become idolaters as were some of them.
msiwe waabudu sanamu kama baadhi yao walivyokuwa.
The Lord is warning the church now
Bwana analionya kanisa sasa
that the things that will make the church not to enter
ya kwamba mambo ambayo yatasababisha kanisa lisiingie, ya kwanza
is number one, the lust of the flesh.
tamaa ya mwili, ya pili kuabudu sanamu,
Number two, idolatry. And